Baada ya kuwapongeza wahitimu, niwaombe tu kama mmesikiliza hotuba ya mkuu wa chuo, ametaja mambo mengi kuhusu ushirikiano na serikali kuanzia ngazi ya chini kabisa kitongoji, amemtaja mpaka Mheshimiwa Rais wetu. Na nyamaza, mumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mwende mshirikiane na jamii mnamoishi, ni jambo la muhimu sana. Tumeona wachungaji wengi wakitukanisha tasnia yetu niseme, kwenye maeneo tunayoishi, hawaendi kwenye mazishi, mambo ya maendeleo hawashiriki. Aliposema mkuu wa chuo akataja hizo ngazi zote, maana yake tunashirikiana, wanatutambua, na ili waone umuhimu wetu lazima tuwe na ukaribu nao, kuanzia kitongoji kama alivyosema, na huko tunakoishi. Sisi ni wabia wa serikali, sio wadau wa serikali. Narudia, sisi ni wabia wa serikali, sio wadau wa serikali. Ni wabia, ni partners. Mara nyingi nimeona Mheshimiwa Rais na viongozi wote chini yake, hata kabla hawajaanza shughuli yoyote, lazima sio viongozi wa dini waombe dua, na hata ikija mambo makubwa wakitaka yatekelezwe haraka, wametambua kwamba sisi ndio tuna watu, tunashirikishwa, tunapewa elimu, tunapewa makabrasha, mfano sensa, chanjo. Tumeshiriki sana mara hiyo, mara nyingi, na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, tutashirikishwa. Ndugu zangu wahitimu, naomba mshiriki bila kinyongo chochote, ndio kinathibitisha ubia wetu na serikali. Ukiachilia mbali kwamba ni wadau wa maendeleo, ni wadau wa afya, ni wadau, lakini wabia. Lakini la pili ambalo nimemsikiliza mkuu wa chuo katika hotuba yake, ametaja ndoa. Ndoa, watumishi wa Mungu, niwaombe, kazi zenu itakuwa rahisi na mtakwenda na baraka za Mungu mkitambua kwamba mmeitwa pamoja na wake zenu. Kwa hiyo mjali ndoa sana. Watu tunaowaongoza wajifunze kwetu, hata pasipo lile neno. Wakiona mama mchungaji anavyoishi na mchungaji wao, hawana jinsi, itabidi wafuate.
Hawa wanafunzi wanapomaliza katika vyuo vya Biblia kama hiki hapa cha CRACE International Bible University, inasaidia sana makanisa yetu kufanya kazi vizuri bila kuwa na bughudha wala lawama ya aina yoyote. Sasa hivi ukiangalia kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaibuka ya hapa na pale na uharibifu wa imani katika maeneo mbalimbali. Sisi tunapigiwa kama viongozi, tunaambiwa bwana, hiki na hiki kimekaaje? Sasa kama mtu kupita kwenye chuo cha Biblia huwezi kufanya vizuri kabisa katika maeneo yako. Mimi niwashukuru hata mliokuwa wachungaji, hamkuridhika na uchungaji, mliamua kuchukua hatua ya kwenda kusoma ili mpate maarifa ya kutosha. Kama nesi tu anachukua miaka 3 kusoma namna ya kudunga mtu sindano asije akaharibu watu, je, mtu wa rohoni si ni zaidi ya hapo? Kwa hiyo mimi niwapongeze kabisa kwamba mliochukua hatua ya kwenda kusoma kwa ngazi mbalimbali, Mungu awabariki sana.
Na mafunzo haya ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kabisa, lakini bado pia sio tu mwili wa Kristo, jamii yote pia inanufaika kabisa. Kama watumishi wa Mungu tunaongoza jamii iliyo na elimu, iliyo na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kusoma kutakusaidia sana wewe kutatua matatizo ya watu, na ndio kiini cha elimu, maana elimu ipo ili kutatua matatizo. Leo kuna matatizo mengi, watu wengi leo wanachinjana, nani wa kuwafikia? Sasa tunahitaji elimu ili tuwafikie, tuwaelekeze umuhimu wa kukaa katika amani, katika jamii, wakae katika furaha. Ndoa leo zinavunjika, nani wa kuwafikia? Kwa hiyo wito wangu kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa walimu na watu wote waliopewa wito, tuhakikishe kabisa tunafika ili kujifunza. Sisi katika theolojia tunajifundisha kuwafundisha watu misingi thabiti. Naona ni kweli leo kuna mafundisho mengi watu wanafundisha mafanikio na nini, ni kwa sababu ya kukosa elimu.
Maana wangekuwa na elimu wangejua kiini cha Injili, wangejua kwamba watu wanatakiwa tuwapeleke msalabani, na watakapofika msalabani wataponywa, wataponywa akili zao, ufahamu wao utajengwa. Kwa hiyo sisi kama chuo tunajikita sana kuwaleta watu katika misingi ya Kristo, watu waishi katika maadili ya neno la Mungu pekee.